Ushawahi kupokea emails mbalimbali kwenye email yako kutoka kwa watu tofauti tofauti wakikudai kwamba wao ni kampuni au wafanyabiashara fulani na wanahitaji kuweza kufanya madili na wewe ama kuweza kukupa zawadi wao kama watu waliovutiwa na kazi zako? So message hizi wengi wanakuwa ni scammers. So twende tukaone kama email hizo zinastahili kujibu ama hazistahili kujibu, au vigezo vya kuangalia message nzuri na mbaya kwenye email yako kama hivi.
Hizi ndo email ambazo nimezipokea mimi. Hapa nipo kwenye email yangu. Tukianza na email ya kwanza, hii hapa. Hii email ni ya Red Bull, hii hapa. So kama email hii ya Red Bull, wao wameonyesha hapa ni kama timu yao ya Red Bull wamekaa wamepitia kwenye channel yangu na kaona wanaweza kufanya mawasiliano na mimi kwa ajili ya kuweza kubrand ama kupromote biashara yao. So kama pata kuona, sometimes unakuta jina wanalolitumia. Kitu cha kuzingatia wewe kama ni unamiliki email ama una YouTube channel lakini ukapokea message za aina hii, kitu cha kuzingatia, hakikisha unakwenda kuangalia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, hakikisha unafahamu kampuni iliyokutafuta. Kwa mfano hapa na wametutafuta, wanasema hawa ni Red Bull. Sasa kama ni Red Bull ndo wametutafuta sisi, tutakwenda kuangalia email yao. Je, wametumia email gani? Ili kujua email waliotumia tutagusa hii jina hapa, sawa eh? Tutakuta hii email yao ambayo ni hapa juu, jina lao ni Red Bull Max JIRIWAS TV. Umeona eh? Haiwezekani Red Bull tena waunganike na mimi kwenye username, maana wametengeneza email kwa ajili ya kuweza kuhaka. Haya, email yao ni hapa chini, inaitwa manstore@iles.it. Hii email nosia.it. Hii ni email ya bure kama unavyojua Gmail, Yahoo, lakini hii ni email za bure kutoka kule nchini Italy. So usichanganyikiwe ukasema ni special email kwa hii ya IT. Hii ni email ambayo wao jamaa ndo specific wanatumia free email kutoka Italy. Hii ni server ya Italy. Okay, hiyo ni ya kwanza. Kwa hapa tushajua kabisa kwamba hawa jamaa ni wezi. So hawa sio Red Bull, wametutania ama wanatuibia. So hii ni email ya kwanza. Na kuja email ya pili inaitwa Monsters JIRIWAS TV hii. Pia nayo nimebeba, wamepitia kwenye channel yangu, wamekutana na ujumbe huo. Nikiangalia huu ujumbe unafanana na ule wa mwanzo, lakini najifanya ni watu wawili tofauti. Hawa wanaitwa Monster Energy ambao wanashabihiana na Red Bull hivyo hivyo. Lakini nao email ni ile ile ambayo inaitwa monster.ilis.it ambayo ni email, free email kutoka Italy. Haya, hiyo tuachane nayo, tuende kwenye email nyingine. Kuna hii inaitwa Christina Falcon, hii hapa. Anasema hello, just a quick question, are you open to brand deals? If yes, can I send the detail? Umeona eh? Hao wanasema labda kwa wataka kunipa nao deal. Tukija kuangalia email nayo ni email yake ni Christina Falcon 9225@libero.it, nayo ni free email kutoka Italy. So nao ni scammers. Hawa ni scammers. Tukija hapa chini pia kuna email nyingine, sorry, hii sio Monster, still Monsters hawa huku chini wanaonekana Monsters. Kuna hii inaitwa Malgatislam sijui asema we are exploring partner deals through your videos including and would love the talk about the way video could be aligned in your style. So, tukiangalia email yao ni vile vile magans.post.cz. Hawa nao ni scammers. So epuka kujibu emails kama hizi kwa sababu wengi wao watakudai kufanya madili ya kibiashara, sawa eh? Watajifanya wanafanya dili za biashara watu kama hawa. So kisha kuambia ufanye madili kama hayo, ukikubali kutuma details zako watakuulizia baadhi ya details na wao watakutumia link kwa ajili ya kuweza kufanya kama una upload ama download faili lao ama profile yao ili uweze kujua wao ni kina nani. Ndio pale pale watakuwa watahaki account yako kwa sababu watachukua password zako.
Hivyo basi elewa kwamba email zote ambazo hazipo kwenye fomo nzuri, kwa mfano utakuta email imekuambia wao ni Bakhresa ama Bakhresa Group, alafu imeandikwa azambahresa.tz@gmail.com, au ukute wamekuambia wao ni Wasafi FM wakaandika labda Wasafi FM tv@gmail.com. Hizo ni fake emails ambazo mtu anatengeneza kwa ajili ya kuweza kukutapeli. Hakikisha mara nyingi special emails zinaambatana na jina. Kwa mfano kama tuchukulie labda ni Wasafi, labda let's say ni Wasafi, no, tuseme ni subcontact@wasafi.com, yani hiyo inakuwa ni special email. Ama kama ni Azam au wale Bakhresa utakuta kama ile official Bakhresa group at azam.com, sawa eh? Yani wana ile domain yao inakuwa regretted ama inakuwa connected, ile domain inakuwa connected kule kwenye jina la kampuni yao. So usidanganyike na triki kama hizi. So namna ya kuweza kufix email kama hizi zikiingia isizirudie tena, unafanyaje? Unakwenda kufanya hiki kitu. Kitu nitachokwenda kukifanya, nitakwenda kuireport hapa juu ili nisipokee message kama hizi. Nitakwenda kureport as a spam. Sawa eh? Nikisha report kama scam zote hizi same email, nikisha ziblock ni kwamba hata kuwa na uwezekano tena wa kuweza kunitumia message na zikawa visible hapa kwenye inbox yangu. So kwa sababu hizi ni scammer messages, so au automatic zitakuwa blocked. Umeona kama hizi nyingi sana, so ni nyingi sana, lakini kwa leo tuishie hapa. Asante sana, subscribe, lakini pia ni follow kwenye Instagram yangu pamoja na TikTok kama JIRIWAS TV.